Tunatumia vikundi vya wakulima watafiti ambao wanatokea katika organization mbalimbali. Tunatumia hizi organization kutuletea wakulima wao ambao wako tayari kuhusika na kilimo ikolojia. Utayari wao ni mkubwa sana na pia ni wanafurahia kwa sababu wengi wao wanaona ni kilimo ambacho kinawapunguzia gharama. Wanatumia njia za asili kutibu magonjwa yanayojitokeza mashambani. Kwa mfano, wanaweza wakatumia crop rotation, ni njia ya asili ambayo inaweza ikasaidia kuzuia magonjwa, na pia wanaweza wakatumia mulching, hiyo pia ni njia ya asili, na wanatumia concoctions ama dawa zilizotengenezwa kwa njia za kilimo, kwa njia ya asili kutibu hayo magonjwa kama yakijitokeza shambani. Kutokana na hivyo, wakulima wamekuwa wakipenda sana huu mfumo wa kulima kwa kilimo ikolojia kwa sababu wakulima wengi hawana mitaji ya kutosha. Na tukizungumza conventional farming ama kilimo kile ambacho tumekizoea cha kutumia madawa ya viwandani kina gharama kubwa. Kwa hiyo mwitikio wao ni mkubwa kutokana kinawapunguzia gharama za uzalishaji. Na pia kile kinachozalishwa kinakuwa kina ubora, na sio tu kwa labda ubora wa chakula bali hata kwa mazingira. Kinakuwa hakijaribu sana mazingira.
Kwa sababu moja ya kanuni za kilimo ikolojia ni utunzaji wa mazingira. Moja ya kanuni hizo tunapenda sana sana kutumia mchanganyiko wa mazao mbalimbali. Tunapanda miti pamoja na mazao, miti ya matunda pamoja na mazao, lakini kuna miti dawa asili tunayotumia kwenye ambayo tuna ile kwa ujumla wake. Kwanza kitendo cha kupanda miti tu tunatunza mazingira, lakini pia tunapambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pili, tunalinda mmomonyoko wa udongo, na pia unajua tunapoongelea uharibifu wa mazingira tunaongelea pia uharibifu wa ardhi na maji. Na sisi tuna kilimo ikolojia tunapunguza sana, tunatoa tafiti zote zinazofanyika zinalenga kupunguza matumizi sana ya madawa ya viwandani. Tunapenda kutumia mbolea za samadi, mbolea, madawa ya asili katika kutibu visumbufu mbalimbali vya mazao. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo tunafanya. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi tunaona ni sehemu kubwa sana ambayo imelenga kuiona Tanzania yetu ya kesho ambayo itakuwa imetunza mazingira na mazingira yale yatufai sisi mazingira. Sasa tukianza na kemikali, unajua kuna mabaki ambayo huwa yanabaki. Unaweza ukapuliza leo kwa sababu nataka ung'ang'anie ili upate mazao mpaka yanapofika sokoni yako vile vile unavyoyaona. Kwa unapopuliza kwenda kuosha, utasema mtumiaji wa mwisho, yani yule mlaji, kwamba ataenda kuosha, atasafisha, atakuwa safi, akaondoa ile sumu yote, sio rahisi. Ni kwamba sasa hivi kama umeangalia kuna magonjwa mengi sana ya kansa zipo. Kwa hiyo hatuwezi kujua athari kubwa kwenye mwili wa binadamu inakuwa ni kubwa sana. Hata kama mtu atakuficha atasema kwamba mimi sikutumia au nitumia siku 5 zilizopita, lakini kumbe ametumia leo. Kwa sababu yeye anataka hela, bado atakwambia mimi sikutumia. Kwa hiyo uelewa, tukijenga uelewa kwa wakulima ambao kwanza nao ndio wahamiaji, wataona kwamba mtaanza kuwaza kwamba hiki ninachotumia mimi, hivi mimi ningekuwa natumia kitu ambacho wenzangu hawajui, hiki kingekuwa ni kitu sahihi. Mpaka sasa hivi Kitovu cha Kilimo Ikolojia tumeweza kutoa msaada au tumefadhili miradi zaidi ya 50 ya wanafunzi. Yani kwa maana hiyo ni wanafunzi 50, kwa sababu kila mwanafunzi anakuwa na andiko la kwake peke yake. Kwa hiyo tumetoa zaidi ya 50. Kwanza kwa namba kamili ni 52 mpaka dakika hii. Kwenye uzamili, yani masters, tumetoa kwa wanafunzi 8, halafu kwa 46 tumetoa kwa wanafunzi wa shahada ya awali.
Huu mradi wa Kitovu cha Kilimo Ikolojia umeanza toka mwaka 2019 na unaendelea vizuri. Unafanya kazi na wakulima ambao wako katika vikundi na mkulima mmoja mmoja. Lengo lake ni kuwaelimisha ili waweze kutumia zile mbinu za kilimo ikolojia katika mashamba yao. Pamoja na hiyo, mradi huu pia unatoa mafunzo kwa wanafunzi na wale wadau wa ugani ili kuweza kutoa hii elimu isambae katika nchi Kwa sasa.
Manufaa kwa kweli, mazao hayo yanavumilia ukame na yanatoa mazao mengi kuliko yale mazao ya kisasa. Ndivyo tulivyogundua. Tunalima kutumia mbolea za kiwandani, tunaona ardhi inakauka. Unapolima mwakani bila mbolea, tayari mazao yale hayapati neema mpaka zaidi utumie mazao tena ya kiwandani. Alafu yale mazao ya kiwandani yana gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba mazao ya mbolea za kiwandani pamoja na mazao yake tuachane nayo, tumie mazao yetu ya zamani ya kutumia kilimo cha ekolojia, kutumia mbolea ya asili, mbolea ya samadi. Kwa hiyo tumeona kuna manufaa makubwa sana. Kwa hiyo pia hata mvua inavyonyesha, mvua ikichelewa kidogo, mazao yale ya kisasa yanakauka. Mbegu zetu zile zinatulia, mvua ikija yanaanza tena kuchipua upya na tunapata mavuno mengi. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho tulichogundua kabisa, mazao ya asili na kilimo cha ekolojia ni kilimo kina maana zaidi.